Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo napenda nikukaribishe tena ndugu mtazamaji katika kipindi changu hiki ambacho leo nitakuwa ninazungumzia njia ambayo inaweza ikamsaidia mtu ambaye aliye na sheitani sugu, na sheitani huyo ama jini huyo kashashindikana kwa antibiotiki zote. Ni nini ambacho unachoweza wewe ukafanya ama ukakitumia katika kujitibia binafsi? Leo nitakuwa naizungumzia Bismillahirrahmanirrahim, ambayo hili ni neno rahisi tu ambalo neno hili lina uwezo wa kuyatengeneza mazingira mbalimbali ya kimaisha katika kumsaidia mwanadamu. Na nitauzungumzia wafku huo ambao unauona hapo kwenye skrini yako. Una uwezo ukautumia wafku huo katika kuuandika kwa zafarani, na kisha baada ya hapo ukawa unakunywa na kujipaka. Pia vile vile unaweza kaupiga fotokopi mchoro huo, na kisha baada ya hapo ukaenda ukatafuta vitu vinavyoitwa ubani maka na ubani sandarusi, ukachanganya pamoja na ukawa unaweka vipunje saba saba ndani yake, na kisha unakunja ile karatasi na kufukiza ndani ambako unapopumzika. Basi kwa kadari ya Mwenyezi Mungu na uwezo wa neno hilo la Bismillahirrahmanirrahim, lina uwezo wa kukuondoshea tatizo lililo sugu. Na hizi ni njia ambazo tunazokuwa tunaelekezana kwa sababu nitakachokihitaji ni wewe kujitibia wewe mwenyewe nyumbani, na hizi ni dawa za antibiotiki za awali ambazo unaweza zikakusaidia katika kujitibia na kuondosha tatizo lako. Ikiwa labda kuna matumizi ambayo unayoyatumia na unaona majibu yako tofauti, basi hapo chini au